Yaani ni shida ambavyo na tume ilishaundwa, Mheshimiwa Rais aliunda tume, ikaja mkoani, tukaja tukatoa ushirikiano, hakuna chochote. Mheshimiwa mkuu wa wilaya huyu huyu aliyepo DC alishaunda tume ikafanya kazi na wakaja tukatoa ushirikiano. Hatupati majibu wala hatujui nini kinachoendelea.
Neno gani kamishna?
Sio kwamba hakuna majibu, Mheshimiwa Waziri, isipokuwa majibu yaliyopo bado hawajakubaliana nayo. Nakumbuka walifika kwenye kliniki ya ardhi, grupu kubwa kabisa, tukawahudumia na tukatafuta kumbukumbu, kwa sababu swala lao lilifanyiwa kazi kwenye ngazi tofauti tofauti, mpaka ofisi ya Rais walikuja wakalifanyia kazi kwa kushirikiana na mkoa, na hata iliyotoa majibu officially ilikuwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana ya katibu tawala mkoa, na majibu yale yalielekeza wazi kabisa kwamba maamuzi ya serikali ni yapi, na ambaye hajaridhika walipewa utaratibu wa kufuata. Isipokuwa sasa baada ya hapo waliendelea kulalamika, na katibu tawala mkoa alilichukua personally, akasema kabisa hili ninalishughulikia, na tulikuwa tunajadiliana hapa na msaidizi wake alisema kabisa anapanga kikao ili awaite hawa na dada na taarifa hicho kikao ambacho katibu tawala alisema anasafiri, lakini akirudi anawaita atafanya.
Akirudi atafanya.
Kwa hiyo ni jambo ambalo bado linashughulikiwa, liko ndani ya uwezo wetu, kwa maana ya kuhakiki yale madai mengine yaliyojitokeza baada ya kujibiwa ile barua ambayo hawakuridhika.
Fanya kazi.
Hao watu walienda mpaka mahakamani, wakafungua kesi mbili, lakini walishindwa, na kuna wengine wanasema wameappeal Court of Appeal,
Ndio. Ndio.
Awamu ya pili.
Mahakama ya Rufaa.
wameappeal Court of Appeal.
Hao ni wengine kabisa tofauti.
Kwa hiyo kuna sura ya kisheria ambayo imepitia yeah.
Na kuna shule ya administrative. Nitoe maelekezo kwa makamishna wote wa ardhi nchi nzima. Mnapodeal na watu wa uvamizi, mdili nao kama wavamizi. Tatizo linakuja, wananchi wanavamia eneo, serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya huruma hata kwenye vijiji 975, lakini taratibu zenu za kitaalamu za kuweza kujua kwanza waliovamia ni wangapi, kuwahakiki na kuwaelimisha kwamba nyinyi ni wavamizi na kuwaeleza huruma ya serikali kwao na kuwapanga, nyinyi mnatuletea matatizo. Kwa mnapotangaza tu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameruhusu watu kuendelea, wanatoka wengine waliokuwa mtaani nao wanakuja wanaenda. Mwenye nyumba anatoka anapanga tofali kiwanja kinachofuata. Mke na mume wanashika sehemu tatu na wanajitezea matumaini. Toka watu 150 walioko, uhakiki unakuja kufika watu 900. Katika wale 900 wenye haki 150. Serikali inapambana, inachukua wengine labda 100 na watumbukiza mle wanakuwa 250. Watabaki wengine sio 700 huko. Kila siku wanaisema serikali as if yale yalikuwa ni maeneo yao. Kwa maelekezo yangu kwa maafisa ardhi na wataalamu wa ardhi nchi nzima, linapotokea zoezi lolote la serikali ambalo mnaamini huruma ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewafikia wananchi wale, jambo la kwanza ni uhakiki, kama ule valuation wa picha na majengo yaandikwe, na mwache kuhakiki misingi, mwache kuhakiki matripi ya mchanga na ya kokoto na mawe, muhakiki nyumba ambayo mtu anaishi yeye na familia yake. Sio hata nyumba moja Dar es Salaam amejenga anapangisha watu, huyo atakuwa kuwa mvamizi kama mvamizi mwingine. Wale ambao serikali inaonea huruma, wale ambao Mheshimiwa Rais anaonea huruma ni wale ambao anamuona mwananchi huyu nikimtoa hapa ataenda wapi. Muhakiki, muandikie namba kwenye nyumba zao, muwe na jedwali ambao na kamati za usalama za wilaya na zenyewe na mikoa zishiriki. Tufunge zoezi tukijua hapa tuna watu wetu 150. Wakae, wasiwe na taharuki. Muanze wataalamu kutengeneza michoro ya mipango miji. Baadaye mpime. Mkija kutoa viwanja wajue 150 wanapata, na vile vingine msiviuze kwa siri, sababu ushakuwa ni mradi wa serikali, muuze hadharani. Ili kupunguza mimi nilikuwepo, nilihakikiwa, nikahamishwa. Mbona muuliza dada hapa, umehamaje? Nyumba ilibebwa? Anasema hapana, ulikuwa msingi. Anasema sikuhukumu, lakini nafahamu watu ambao huwa mnategesha. Eka msingi siku mbili na zinajengwa nyumba nyingine usiku. Mimi najenga kipande, mke wangu kipande, mwanangu kipande, yani familia moja kwa na nyumba tano. Alafu kuja hapa unasimama, unahakikiwa. Wakija wataalamu wanaona kila kitu sio hakiko sahihi, kingine kiko barabarani, kuna eneo la shule, lazima makaburi yapatikane, kuna eneo la palishapimwa.
Palishapimwa siku nyingi.
Wanakuja wanakuhakiki kwa weledi wao, wanakupa kiwanja kimoja. Ugomvi unaanza kwamba mimi viwanja sijapewa, lakini naona pale na DC naye kajenga. DC naye ni Mtanzania. Katika viwanja 300 vilivyopatikana, viwanja 150 wamepata watu, vingine vikatangazwa na waziri naye akaomba, na DC naye akaomba. Sasa wale wanamhukumu yule, wakati wale ni wavamizi, wanamhukumu huyo alofanya allocation ya serikali na akalipia ada za serikali. Kwa naamini watumishi wa ardhi wakiwa makini kusimamia maagizo ya serikali, kusimamia maagizo ya Mheshimiwa Rais, watatusaidia kuviepusha kwenye mambo kama haya. Na kutoka 2015 watu wanazunguka. Kwa mimi niombe tu viongozi wa mkoa niwapongeze kwa Kazi mlioifanya mpaka sasa, niwaombe sasa mmalizie na mmalizie, mtoe majibu mchana na jua linawaka, kwamba tumepiga mstari hapa, kila mtu aelewe.
Asante sana mheshimiwa, tunakushukuru.